Nimeona Alex, kumekuwa na mjadala asubuhi ya leo mara baada ya kutoka orodha ya marefarii ambao watachezesha mchezo wa kesho kati ya Taifa Stars dhidi ya Morocco, na jina la Dahane Beida ndo limekuwa gumzo.
Waamuzi.
Kwa nini Watanzania wana wasiwasi sana na Dahane?
Na Dahane Beida tunamjua kama mwamuzi wa kati, eh? Lakini mara hii anakuja kuchezesha mchezo kati ya Tanzania na Morocco na yeye anakaa kwenye VAR.
Okay, bora.
Anakaa kwenye bora.
Bora akae kwenye VAR kidogo.
Sawa, anakaa kwenye VAR.
Ndio.
Lakini kinachowasumbua watu wengi ni orodha ya waamuzi ambao wametoka. Asilimia kubwa waamuzi wametoka kwenye ukanda ule ambao ndo taifa la Morocco lipo.
Wa Morocco.
Lakini kwenye VAR yupo Dahane Beida. Sasa Dahane Beida bwana, huyu ni mwamuzi kutoka Mauritania. Ni ndo taifa lake, asili yake ni Mauritania. Lakini ni mwamuzi ambaye pia ana uraia pia mataifa kama Morocco pamoja na Ufaransa pia. Ni miongoni mwa watu ambao wana uraia pacha na mataifa tofauti tofauti, kwa haya mataifa ambayo yanaruhusu masuala ya uraia pacha. Lakini Dahane Beida huyu ni mwamuzi ambaye tangu ameanza kuchezesha mpira, na hapa ndo watu wanapohofia, tangu ameanza kuchezesha mpira hajawahi kuchezesha mechi ambayo inahusu klabu au timu ya taifa au mechi yoyote ambayo inahusia taifa la Morocco halafu Morocco isipate matokeo mazuri.
Ndio.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi.
Kuanzia mashindano ya vijana mpaka kwenye vilabu mpaka kwenye timu za taifa. Mechi yoyote ambayo amesimama kuwa mwamuzi na akawa anachezesha klabu au timu yoyote kutoka Morocco, hiyo timu ya Morocco imetoka na ushindi. Lakini pia na rekodi fulani na historia pia ambayo nyingine ni kwamba timu zote za Tanzania ambazo amekuzichezesha pia zimepoteza. Alikuwa mwamuzi kwenye mchezo kati ya Yanga na Mamelodi Sundowns.
Nakumbuka.
Yanga walipoteza. Alikuwa pia mwamuzi kwenye mchezo wa Simba, Simba pia walipoteza.
Poteza.
Kwa hiyo ana rekodi nzuri dhidi ya Morocco, lakini hana rekodi nzuri dhidi ya vilabu vya Tanzania pia. Kwa hiyo na hapo ndo watu wanapata mashaka kwamba vipi kwenye huu mchezo.
Na ukiangalia ni Morocco.
Na unajua Mauritania na Morocco pia ni mataifa ambayo yanakaribiana, eh? Yani
Kutoka Afrika Kaskazini na Mauritania. Okay.
yes, kwa hiyo ni watu ambao kidogo wanapakana pakana, hawajakaa mbali sana. Kwa hiyo hapo ndo sehemu ambapo watu wanapata wasiwasi, lakini